Uko shwari?
Hauko fresh kabisa.
Ushapiga?
Shapiga.
Umechagua huyu?
Yule yule.
Unajua yule?
Kwenye kipara.
Alafu huyu. Ushachagua?
Tano tena.
Akamu.
Tutaka mabadiliko nyumbani.
Nyumbani sasa. Mimi askari wa kujitegemea hapa. Yaani hapa mtu akitoka kupiga kura mimi ndio wa mwisho kwenda kupiga kura. Nachunguza nyumbani.
Haya basi nenda dukani.
Haya. Andunje. Njoo kwanza Andunje. Wewe mfupi bwana. Uko shwari?
Ah, fresh kabisa.
Ushapiga kura?
Ah, shapiga tayari.
Asante. Una akili siku moja umenyata lakini una akili.
Na akili.
Watu wafupi wanakuwa na akili. Basi tu wanazalaulika duniani hapa.
Sana. Sana.
Ah, sasa nyumbani.
Eh?
Mimi ni askari wa kujitegemea. Yaani usitaki kunivuruga chochote. Yaani hapa nimekaa hapa. Mtu akishaenda kutia vema kule, akishachagua 2020 yule. Tunamtaka sisi nyumbani.
Ah, mimi sina maskani ya kupiga story na masela.
Mpumbavu ni huko ndo unakovunjisha amani.
Ah, sasa mimi utanipangiaje bwana maisha yangu bwana?
Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Ah, bwana hapana haiwezekani bwana. Wewe utanipangia vipi? Nishapiga kura na zangu ni mambo yangu.
Aisee, mimi askari jamii.
Hey, nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Asema zami ndo naamsha zangu popo ase mama.
Sasa unachekeshaga eti na mshaga zangu popo, unaendaje kiipa se?
Si ndio hivyo mama, unajua tena ni aje?
Sasa kwa mfano sasa unataka unaniachaje sasa nikuulize eti swali sasa.
Si ni aje nini si unajua tena nilisha yeye.
Mimi naambiwaga sasa hivi ase. Nitoe, yaani unachotakiwa tu ni kwamba nijue kwamba unaniacha. Ase unaniachaje?
Masasa si nilikupa.
So nini sita unaacha maswali ulinipa wapi? Ile ni ile na hii ni hii.
Kama zai.
Jikatae sasa ese tambaa na gepu basi. Mimi natakaga mazoea kidandara.
Mnano mama. Kwa hivyo ndio hivyo.
Ase si uende sema wewe ni nini sio kwa mtoto gani sio kwaga unaelewa kitu ase. Takuja kutoe wengi.
Asante sana, nimeiona ile sadaka. Asante sana, nashukuru eh. Haya mama.
Twende huku wewe. Kaza mwendo. Ba mchungaji. Haleluya. Simtaki huyu.
Oh, kweli
Mwanamke mbea. Mwanamke mnafiki. Nishagombana na watu wote mtaani kwa ajili yake. Halafu pasta, haiwezekani gunia la unga likaisha ndani ya wiki.
ni miujiza.
Mume wangu utachomwa moto.
Na ndoa ivunjikie hapa hapa.
Nilibariki ndoa hii nikaitakasa, inayo mamlaka ya kuivunja. Kuanzia sasa hivi utakuwa ni mke wangu, sina mke. Karibu ndani na kupunguzia matatizo, mtumishi.
Mchungaji ana ukimwi huyo mwanamke wewe.
Habari yako brother?
Salama.
Naitwa Mudi Zumo kutoka katika kampuni ya Soma Soma. Na kitabu hapa bro kinasema imarisha ndoa yako brother. Unaona eh? Na kitabu kingine hapa kinasema kwamba kuwa bilionea baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu brother unakuwa bilionea. Unaona bwana? Na kitabu kingine hapa?
Ah, subiri bana. Subiri kwanza.
Ndio brother.
Umekuja kwa miguu ama una usafiri wako pembeni?
Hapana, sina usafiri, nimekuja kwa mguu bro.
Una muda gani unafanya hiyo kazi?
Kama mwaka mmoja na nusu brother.
Kwa hiyo mimi niwe bilionea ndani ya siku 3, mwaka mmoja na nusu, natembelea kwa miguu. Huo si una akili huo? Chukua vitu vyako ondoka mzee. Amsha mzee.
Lakini brother, unafahamu usemi unaosema mganga hajigangi?
Piga mtu, utapiga mtu. Una nini kwani?
Unafahamu usemi unaosema katika msafara mamba kenge hakosi?
Aha.
Nimeamua kwa kenge. Kakua, amekuwa bwana.
Asemeleza ndugu yangu, hongera sana, hongera, hongera.
Asante sana. Bwana, maji, soda.
Maji.
Maji.
Maji itatosha, maji itatosha.
Okay, ngoja nikuletee ndugu yangu, jisikie upo nyumbani.
Tata. Mai.
Mwambia baba unavyofanyaga na mama. Baba.
Nitakununulia mondikala.
Baba.
Unasemaje Mai?
Amna. Alikuwa na sukari hapa, sukari.
Ah, askari.
Good, soft.
Anapenda kuitaita huyu.
Ya, namjua. Maji ya toto, maji, toka maji, maji. Maji.
Chalangue, kama unayo mamsi na amekuacha kwa ajili ya sura yako mbaya, usiwire chali yangu, usiwaze, maana mimi yenyewe mbaya tutafarijiana. Kwani sura yako inawekwa kwenye hela wewe. Na kama unayo mamsi amekuacha eti kwa ajili ya una ma six pack, mwambie atararike na gepu hivi, atambaye na gepu kuzi wa ngada mmoja hivi. Kwani ajuagi watu siku hizi wote wenye ma six pack ndo wanaolinda watu wenye vitambi, mabodyguard wamekaa pale nyuma yake kama chawa. Nini huyo? Ila sasa kama unaye mamsi Na amekuacha kwa ajili ya hauna hela. Baba, mimi ndo wa kwanza kukukamata na kuweka ngumi ya kichwa na kukanyaga kanyaga na kupiga kinyama niweze maana hizo ni mapigo za kiwaki. Mtu anauliza una sura nzuri? Sina. Una six pack? Sina. Una nini? Tuvumiliane, tupendane, upendane na nani? Pita hivyo, acha mapigo zako za kiwaki wewe. Tafuta hela, cheza moja special.
Baba nani yako?
Unasemaje?
Baba, wewe una huzuni
Mwanangu, huzuni niliyokuwa nayo sikukuu inakaribia. Na nyinyi mnajijua kabisa mpo wanne, ila nina hela nguo ya mtoto huyu mmoja.
kweli?
Kweli sasa mimi nitakudanganya rafiki yangu.
Nikwambie kitu baba,
Niambie kitu gani mwanangu?
ninunulie mimi peke yangu.
Nikununulie wewe peke yako, alafu wenzako wale.
Siku ya sikukuu mama shapika pilau.
Sasa pilau linahusiana nini na nguo za sikukuu?
Baada ya kula pilau, nachukua picha naweka kwenye juisi zao.
Ehe. Uweke Piriton kwenye juisi zao ili iweje mwanangu?
Wakiwa si watalala, mimi naenda kutembea. Wakija kuamka sikukuu ishaisha.
Sijui hata inakuwaga nini kipindi uko na hela ni kama vile matatizo amekuvungia, yani anakumiutia, amekunyamazia tu, yani anagata shida na hata kama vile yani kama vile hayakujui yani. Ishiwa sasa. Ni kama vile amepigwa mluzi. Oh, dawa mswaki imeisha, mara tililili tililili ti. Oh, yani zamu yako kulipia luku huku. Mara ti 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 ti. Salio lako alitoshelezi. Salio alitoshi bado limeisha na message inaingia saa hiyo hiyo. Achana na mimi wewe. Usinizoee, usinifuatilie, pita hivi, nipite hivi, kila mtu achukue 50 zake na unaachika juu. Hela, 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 hela ni matatizo kinyamani. Yaani hebu nenda hapo YouTube uone machali zangu wanavyoshinda mahela kwenye hilo limoja special. Mbona hata utateseka? Mbona na mimi nini? Chaji imekata.
Na siku hizi umekuwa mdada.
Nguo yako ina manyoya.
Hizi malaika mai.
Malaika, malaika wa Mungu.
Wewe una maswali mengi bwana. Ala wakati.
Wakati umefika mai sasa mgeni eh?
Mashanizoea mjomba. Jomba mchangamfu huyo.
Mai mpelekee mgeni moja kuna eh?
Haya.
Oya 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 oya. Njoo sasa hivi, rudi.
Mimi una hakika mimi
Sogea.
nimefika mawili.
Chagua mambo haya mawili. Nikusaule pakadela au nikukutishe mfuko.
Hey, utasubiri sana kwa mfuko huu kwa shida gani? Hey, yani hapa fanya vyote Hamadi Hamadi, mfuko baki. Wewe nani kwanza? Usinitishe hiyo.
Nipe mfuko.
Ba anang'ang'ana na mfuko. Ule kitakuta kitu nitakuchenjeza zima ntoni. Chukua wiki basi, mambo sio mengi. Mfuko wa utoke.
Toa mfuko.
Aya, kubwa kuliko rest in peace, kubwa kuliko afya bora na elimu bora, rest in peace, shika tu.
Asas, Taste of Tanzania.
Mama mama. Niko siacheka leo.
Kwa hiyo kicheko unanicheka mimi au sio?
Asubuhi subutu kukucheka.
Afu wewe demu usilete mchongo wa dharau.
Mpendeza leo, mpendeza.
Chomoa buku hapo.
Ah, sina buku, mgonjwa na nguo zako vimvaa nikupe buku. Wewe mwendazimu kweli wewe. Sikia umpendeza leo. Nasikia taarifa zako ni mpata nani, mpata bwana konda ndio mkubadilisha. Hongera. Ulivyopendeza leo ilibidi uwe na rangi fulani amazing. Umeona eh? Iliyokuwa imeenda sunshine. Yaani usoni unang'ange.
Range.
Yaani una kuntu, una harara, una mba. Na kupata ushauri, mwambie konda wako aende kwa Sabi Beauty Cosmetics akanunulia kitu hichi hapa. Kinaitwa Nature White, ndio nilichopaka. Umeona nilivyokuwa ni mitaradadi na fresh. Ungonjwa simu eh? Sikufukuzi wala nini.